Cha soka mkoa wa Rukwa leo kimefanya uchaguzi wa viongozi watakaokiongoza chama hicho katika miaka 4 ijayo baada ya uongozi uliokuwepo madarakani kumaliza muda wake. Taarifa ya mwanamichezo wetu kutoka Rukwa, Will Sumia, inafafanua.
Uchaguzi mkuu wa RUREFA umesimamiwa na mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wakili James Makwinya, umefanyika katika ukumbi wa mkuu wa wilaya ya Sumbawanga ambapo nafasi zilizokuwa zikigombaniwa ni nafasi 8.
Nafasi ya katibu mkuu RUREFA iligombewa na wagombea wawili. Wa kwanza ni ndugu Clement Kanyiki na wa pili ndugu Anthony Kayombo. Matokeo ni kama ifuatavyo. Ndugu Clement Kanyiki amepata kura 12 na ndugu Anthony Kayombo amepata kura 1. Hivyo namtangaza rasmi ndugu Clement Kanyiki kuwa katibu mkuu wa RUREFA. Nafasi ya mwenyekiti wa RUREFA. Nafasi hii iligombewa na mgombea mmoja ambaye ni ndugu Blas Kiondo. Kiondo amepata kura 12 za ndio, hakupata kura ya hapana. Hivyo kwa matokeo hayo namtangaza rasmi ndugu Blas Kiondo kuwa mwenyekiti wa RUREFA.
Katika uchaguzi huo, Blas Kiondo amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Rukwa RUREFA na Clemence Kaniki akichaguliwa nafasi ya katibu wa chama hicho.
Nawaahidi kwamba mpira utachezwa. Utachezwa. Kulikuwa na mapungufu ya kukutana mara kwa mara kupeana mbinu na mikakati ya namna gani kuliendesha soka la mkoa wa Rukwa.
Ziwe salamu kwa wadau wote wa soka kwamba sasa tumeamua kufanya kazi kipindi kingine cha miaka 4 tuwe na timu ambayo inacheza ligi daraja la pili, ligi daraja la kwanza pamoja na Premier.
Rukwa inaanza safari mpya ya kisoka, kiu kubwa ya wanarukwa ikiwa ni kuona ligi kuu katika uwanja wa Nelson Mandela. Katika michezo kutoka Rukwa, Wile Sumia, Channel 10.